Crazy Rocket now available on PM.
Ai balaa.
Yeah. Tumekutana na timu ambayo wametuonyesha uwezo, ukinzani mzuri, kwa kupata matokeo ni fahari. Hakuna mpinzani unayekutana naye ni mbovu. Kila mpinzani akija kucheza na timu kubwa anajidhatiti. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Fountain Gate. Well done kwao.
By the way umependeza sana. Jezi ya golikipa, jezi namba ngapi?
Jezi ya DGDR.
Diarra namba ngapi?
Yeah.
Ya tatu ile.
Hii ni katika jezi ambazo tunatumia kimataifa, ndio jezi ambao wanavaa. Yeah.
Imekupendeza sana.
Thank you.
Mlitamani kama mwambiwe.
Kwanza nilikuwa naziona kama sokoni hazileti kwa wakati.
We
Tunajua pink akivaa mtu afu akajua kupangilia kodi.
dada. Sawa, tukirudi kwa upande wa Young Africa, kikosi kizima leo performance yao, KEYLIN umeionaje, na pengine tofauti na ushindi unazungumziaje timu yenu?
Yeah, kikosi kwanza tumeshukuru kwanza kocha wa mpira wa science kabadilisha kikosi. Tuna mechi kubwa hapo Jumapili tunaenda kucheza na Majini. Kwa hiyo kupumzisha wachezaji ndio tunaenda kucheza na Majini yale.
Coastal Union ni majini?
Yaani Coastal ni majini. Hata waenda kucheza wapi, yaani wale ni majini. Kwa hiyo wako nyumbani lakini ni Dodoma, it means kwamba ni home ground.
Hawapo kwao na
Kwa hiyo kupumzika kwa key players kwetu imekuwa ni nzuri na tunaona uwezo wa wachezaji ambao wamepewa nafasi wamezitendea haki. Yes.
performance ya baadhi ya nyota ambao siku hadi siku wanazidi kuimba, kina Ecua, kina Dumbia, AI, unaizungumziaje Kelly?
Kwanza umeona uwezo wa Dube leo.
Prince
Exactly. Baada ya sisi kuamua kuvuka maji na uchawi ukashindwa kuvuka maji. Zimeenda kupigwa dua kule. Yaani zimepigwa dua visiwani.
visiwani
It means kwamba akijaribu tena akipiga pigo moja kwake linarudi pigo mara nne. Kwa hiyo sisi tunaona fahari kwa Prince Dube kurudisha kiwango chake kile. Kwa wachezaji wengine kama Ecua, kinachomsibu Ecua ni miguu.
kukwamisha.
Tunaona mguu wake mmoja wa left ndo una nguvu zaidi kuliko wa kulia. Kwa hiyo unakuta kuna muda ana receive mpira na mguu wa kulia kurudisha kwenye mguu left, tayari opponent kashafika mguuni. Kwa mimi sina doubt naye ni mchezaji mzuri. Ndio maana umeona sababu ya kwanza imefanyika hakutoka. Sababu nyingine zilizofuata ndo akawa amepumzika. Kwa hiyo kwa mimi sina doubt na mchezaji yoyote, wamecheza ndani ya kiwango.
Penalty unaizungumziaje? Wameshaanza kuimba oh penalty Young Africa, na nyinyi mmeanza longolongo.
Penalty ni clear penalty. Na mchezaji alo ni Jimson Mwanuke, ukifuatilia kuna penalty kama mbili sikosei ni moja, alishafanya the same thing akiwa hapo hapo Fountain Gate. Kwa hiyo sina doubt na Jimson, ni michezo yake kashazoea.
Kaja Pacome kabadilisha kabisa.
Sasa yule ni undefined player, tushachoka hadi kuongea kuhusu Pacome.
Anajua sana.
Hadi anakera. Yeah, anajua.
Pacome Zouzoua.
Yeah, anajua. Kila mchezaji leo ameperform, ila nilitamani baada ya ile penalty kutokea nikasema I wish Diarra angekuwa ndani.
Sawa bwana Kelly.
Yeah.
Tukutane Dodoma.
Mapema sasa tunacheza na majini.